Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mtazamaji wetu mpendwa umeweza na kuamka ukiwa salama na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tu imegharimu tu mkono wake, nguvu zake kutulinda kwa usiku wote na pia kutubariki na asubuhi njema, siku njema na hata kutubariki na wiki mpya ambapo tunaamini kwamba kuanzia hii leo atatubeba na mkono wake, neema yake itakuwa juu yetu kwa wiki yote. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo nami hapa ninafurahia tu kukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho watu nanyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake na watumishi tofauti tofauti wa Mwenyezi Mungu. Na kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajulikana kama Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Kalikya iko katika uongozi wa Mitaboni Pastorate. Karibu sana ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Karibu katika neno la Mungu, mtazamaji wangu, tukishukuru Mungu kwa nafasi ambayo ameona inatufaa. Neno la Mungu tutalitoa kitabu hicho cha Yohana Mtakatifu, sura ni ya 15, tutasoma mstari huo wa kwanza. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Ningependa tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba Mungu wetu, Mungu uliye tumaini letu, Mungu amani yetu, Mungu furaha yetu, tunakutukuza ni kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu umeandaa ni kwa ajili yetu. Tukitubu mbele zako ili Mungu tusamee. Na jambo lolote ambalo Mungu linaweza kufanya usiwe karibu nasi, unene nasi, ututie nguvu kupitia neno lako. Tunaomba Mungu utusamee na utusaidie. Na wakati ambao umetupatia, tunaomba nafasi ya kipekee usungumze nasi, utie neno lako ndani yetu, na baraka ambazo zinatokana na neno lako Mwenyezi Mungu tukaweze kuzipata. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mahali ambapo tumesoma neno la Mungu, tunaona ya kwamba ni wakati ambao Yesu alikuwa anaendelea kuagana na wanafunzi wake ambao aliweza kukaa na wao kwa miaka 3. Na ikafika mahali akaanza kueleza uhusiano wake na wao wenyewe. Na tunaona anasema ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli. Kwa hivyo siku ya leo na asubuhi njema, ningependa tuwaze juu ya huyu mzabibu wa kweli ambao ni Yesu Kristo. Na tunaona ya kwamba wakati Yesu alipokuwa anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, hiyo mimi katika hiki kitabu cha Yohana ndiyo ya mwisho ya kujisemea, kusema yeye mwenyewe mimi, I am. Na tunaona ya kwamba katika Biblia hilo neno mimi, wakati Mungu alipokuwa analizungumzia, alikuwa anaongea juu ya ukuu wake na hali ambayo yeye ni Mungu peke yake. Na tunaona ya kwamba ikiwa mimi ya mwisho katika hiki kitabu cha Yohana, tunaona ya kwamba wana wa Israeli kama vile Mungu alivyowatambua katika vitabu ambazo ni za Agano la Kale, tunaona ya kwamba Israeli Mungu alikuwa anawatambua kama mzabibu, na alikuwa anawatambua hivyo kwa maana wao wenyewe alikuwa anawatumia katika malengo ya kutimiza mipango yake kwa wale wengine ambao wanawaona na wale ambao wanawasikia waweze kujua ukuu wa Mungu. Na tunaona ya kwamba walikuwa wamebarikiwa sana wana wa Israeli kama mzabibu wa Mungu. Na ndio tunaona hata Biblia inasema wale ambao waliwabariki naye Mungu aliweza kuwabariki. Na tunaona ya kwamba hapa Yesu anaposema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli, anajiongelelea mwenyewe kuonyesha ya kwamba wakati ule ambao wana wa Israeli Mungu mwenyewe alikuwa anawatumia kama mzabibu, wakati huu Yesu mwenyewe sasa ndiye mzabibu huo wa kweli. Yeye mwenyewe sasa ndiye ukweli na ndiye mzabibu wa kweli.
Na tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe ni yeye ambaye ni mkulima. Na hapa Biblia inataka kutuonyesha ya kwamba Mungu mwenyewe akiwa mkulima, kuna mambo ambayo anayafanya kwa mzabibu. Na tunaona ya kwamba mambo ambayo anayafanya kwa mzabibu ni ile hali ya kuutengeneza ule mzabibu ukaweze kuwa unafaa, unakaa katika njia ambayo inastahili na unaonekana kwa muonekano ambao unafurahisha, na pia huo mzabibu wenyewe unatengenezwa ili uweze kupeana mazao ambayo ni mema na ni mazao ya kuleta manufaa. Hivi tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe akiwa mkulima anautengeneza huu mzabibu, na anapoutengeneza anauandaa ni kwa ajili ya kuleta mazao. Na ndio tunaona Agano la Kale katika kitabu cha Isaia. Lifika mahali Mungu akakasirishwa na wana wa Israeli. Akawaambia amewafanyia kila kitu ambacho mtu angefanyia shamba lake, lakini badala ya kumpatia matunda walimpa matunda ya mwitu. Na tunaona ya kwamba Yesu akiwa mzabibu wa kweli. Hii kweli ambayo inasemwa hapa na Biblia ni ile maisha ya eternal life, yani maisha ya milele na milele. Ni ukweli, kweli mzabibu wa kweli ambao unaishi milele na milele, na unaishi ni kwa ajili ya kusaidia yale ambayo ni branch, matawi yake yakaweze kuonekana yakiwa yameshikilia mahali ambapo yanastahili kuwa, ni kwa sababu ya mazao. Mtazamaji wangu, ningependa niseme nini na wewe asubuhi ya leo? Biblia inataka kutufundisha ya kwamba Yesu Kristo ndiye mzabibu wa kweli. Na akiwa mzabibu wa kweli, ni vizuri sana tujue ya kwamba na sisi tu matawi, kama vile Biblia inasema mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lisindi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtazamaji wangu, mahali ambapo tumeona Biblia inataka kutuhimiza nini? Ni vizuri tukubali ya kwamba Yesu Kristo ndiye mzabibu wa kweli. Na tunapokubali hilo jambo, tujue tunapaswa kulegea ama kujiachilia kwake, na kila jambo tuweze kuachilia mbele za Mungu, ili yeye mwenyewe huyu Yesu Kristo aliye mzabibu wa kweli aweze kutusaidia, kutunawirisha, tuweze kunawiri, aweze kutusupport mahali ambapo tuko pale tukiwa ndani yake, aweze kutusupport, kututia nguvu na hata kutuwezesha kuishi maisha ambayo ni ya kumtegemea. Sijui wewe tegemeo lako liko kwa nani? Ni vizuri ujue Yesu Kristo ndiye mzabibu wa kweli, na kama utategemea kuishi ndani yake, nawe utakuwa wa manufaa. Kwa hivyo ni vizuri tusichoke na mambo ambayo ni yetu sisi wenyewe. Unaweza kuwa wakati mwingine unajiachilia sana kwa kazi zako ambazo unazifanya na mambo ambayo wewe mwenyewe kama biashara, tuseme maisha yetu ya kifamilia, mambo ambayo tunaona ya kwamba haya ni ya muhimu kwangu. Ni vizuri tuone Yesu Kristo ni wa muhimu zaidi katika maisha yetu. Na hivyo ni kusema ya kwamba yeye peke yake huyu Yesu ataendelea kutupatia maisha ambayo ni ya kunawiri ndani ya kiroho.
Ni kusema nini, mtazamaji wangu? Ni vizuri sana ujikaze, utamani sana kulegea mbele za Mungu na kujiachilia mbele zake, ili ukaweze kukaa katika mzabibu ambao ni Yesu mwenyewe na sisi tu matawi. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakusaidia. Endelea na kuwaza sana juu ya ushirika wako na huyu Yesu. Uko ndani yake ama wewe umejiachilia kwa mambo mengine? Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakutia nguvu, Mungu atakuinua zaidi na atakuwezesha ujiachilie zaidi kwa huyu Yesu Kristo, maana yeye ndiye mzabibu wa kweli. Kumaanisha ya kwamba uhai ambao tutaupata ndani yake ni uhai wa kweli na ni wa milele na milele, uzima wa milele na milele. Ni maombi yangu utiwe nguvu na hili neno na likusaidie siku yote. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, na libariki neno lake ili lipate nafasi katika mioyo yetu. Wacha tuombe. E Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye neno lako limetufundisha ya kwamba Yesu Kristo mwanao ndiye mzabibu wa kweli. Tunajiweka kwako ili Mungu tusaidie, tukajiachilie kwake, ili tukaweze kuwa tunaweza simama imara kupitia yeye, tunaweza nawiri siku kwenda ile ingine kupitia kwa huyu Yesu. Achilia neno lako ndani yetu na lifuatilie likaweze kuwa na mazao, mazao ambayo ni ya kudumu milele na milele. Asante Mungu wetu, kwa maana utafuatilia neno lako na utazidi kutubariki kupitia hili neno. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Yesu mzabibu wa kweli. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, kwamba ili tukaweze na kuendelea na kuzaa matunda mema, tunafaa kuwa karibu sana na huu mzabibu ambao tumeweza kujua kwamba ni Yesu mwenyewe na ndiye mzabibu wa kweli. Kwako wewe mtazamaji na kwetu sisi wote watumishi wa Mwenyezi Mungu, kama tunangetaka ama tunataka kuzaa matunda mema, uzao wetu ukawe ni wa kuzaa mema kila wakati. Tunafaa yani kuwa karibu sana, kuwa ndani ya yule mti ambao ni Yesu Kristo, ili tukaweze kuwa na uzao mwema. Tujitahidi sana, tujipeane sana, na tukaweze kuwa pale katika ule mzabibu, ndani ya huyu mzabibu ambao ni Yesu mwenyewe na ndiye mzabibu wa kweli, ili tukaweze na kumzalia Mwenyezi Mungu matunda mema, ndo tukaweze na kuepuka ghadhabu zake, tusije yani baadaye tukawa ni wale watu ambao hawajazaa kitu, watu ambao ni wakukatwa na kutupiliwa mbali. Pasta, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya ujumbe mwema ambao umeweza na kutuletea na kutufunza asubuhi ya leo. Mungu na akubariki, endelee na kupanua mipaka yako na kukuinua zaidi. Kwako mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu na akutangulie na neema yake iendelee na kunena juu yako. Tupatane hapo jioni saa 3:30 ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.